Bwana Yesu asifiwe tena wakati huu na saa hii. Majina yangu ni PASTOR OBED NDIKA, PASTOR OBED NDIKA au Pastor Obedi Sylvester Ndika, na ni mtumishi wa Mungu nayemtumikia Mungu katika wilaya ya Tarime katika kata ya Sirari Boda, au niko mkoa wa Mara hapa. Sasa kadri unavyoendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu ni vizuri sana, na ninakuomba sasa usubscribe, ucomment, ulike na ushare na marafiki zako ujumbe ambao unakwenda kusikia nikiufundisha tena wakati huu na saa hii. Mungu amenipa ujumbe tena asubuhi ya leo ambao ni tatizo, ni tatizo kwenye dunia, ni tatizo. Na huu ujumbe nataka nishare na wewe, nataka nishirikiane na wewe ujumbe huu ambao Mungu amenipatia. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo kinaitwa utii. Inaitwa utii. Nifuatishe maneno nasema utii. Sema utii. Utii. Utii ni kitu ambacho kimekosekana katika jamii ya watu wengi duniani. Utii ni jambo ambalo limewaacha watu wengi duniani, yaani limewashinda watu wengi duniani. Utii, yaani kama huwezi kutii basi hutawahi kuishi na mtu yeyote. Hutawahi kuishi na mtu yeyote na huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kama sio mtu unayependa kutii. Taasisi yoyote duniani inahitaji mtu mwenye utii. Taasisi yoyote, kampuni yoyote, dunia yoyote ile inahitaji mtu mwenye utii. Hata ungeenda kule nchi za Ulaya kule ukafanya kazi, wanahitaji mtu mwenye utii. Hata ungekuja hapa Tanzania, Tanzania nayo inahitaji mtu mwenye utii. Hata maana kuna watu, kuna vijana wengi wamesoma, wamemaliza vyuo vikuu, wanatafuta ajira, lakini sio watii, sio watii. Na Mungu kabisa anajua kabisa wewe ukipelekwa pale kwenye kampuni fulani au ukipelekwa kwenye kitengo fulani serikalini kule, kwenye wizara fulani kule, au ukawekwa kwa mkuu wa mkoa, ukawekwa kwa mkuu wa wilaya, Mungu anajua kabisa wewe sio mtii. Ndio maana mpaka sasa unahangaika kutafuta kazi haujawahi kuipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani yako vinakusumbua, sio mtii. Na ulianza lini kutokuwa mtii? Ulianza pale baba yako alipoanza kukutuma ukiwa ungali kijana mdogo, ungali mtoto mdogo. Ulikuwa mtukutu, ulikuwa sio mtiifu. Unajua utii ni tunaweza tukasema ni roho inayoishi ndani ya mtu. Utii ni tabia inayozaliwa ndani ya mtu, na utii unapozaliwa ndani ya mtu anakuwa nao tangu akiwa mtoto mdogo. Ukiona mtu ni humble, yani ni mnyenyekevu akiwa ni mtu mzima, usifikiri huo uhambo ama huo unyenyekevu ameweza kuupata ile jana. Hapana, sio kwamba eti huo utii au huo unyenyekevu ameupata saa hiyo iliyokutana nayo. No, tangu utoto wake amekuwa yeye ni humble, tangu ujana wake amekuwa ni humble, amekuwa mnyenyekevu, amekuwa mtii. Ukiona mtu ni mtiifu sasa, ujue huo utii umeanza akiwa na wazazi wake. Akiwa na wazazi wake. Awe ni mwanamke ameolewa na wewe, awe ni binti anataka kuolewa, awe ni kijana na mpango wa kuoa, awe ni wewe mwenyewe umeolewa, au ni kijana au ni baba huyo uliyeoa unayenitazama, unayenifuatilia kwenye YouTube channel, haujawa mtii jana, haujawa mtii juzi, haujawa mtii sasa, haujawa mtii leo. No, umekuwa mtii tangu ukiwa mtoto. Kwa hiyo utii wako tunauangalia sasa, tukiangalia, je, huyu mtu ilikuwaje? Na kama kuna kitu kimebadilika, basi ni neema ya Mungu imekubadilisha. Now, ni neema ya Mungu imekubadilisha sasa na si vinginevyo. Lakini utii ambao tunasema ni natural obedient, kwamba ni asili ya utii wa mtu, basi ni kitu kimetokea tangu utoto wake. Alikuwa mtii hata tumboni mwa mama yake. Kuna watoto wakiwa tumboni kwa mama anakuwa anapiga mara anapiga kipepe si hivi, mara anapiga mguu mpaka unashangaa mama anasikia maumivu kwenye tumbo, anapiga mpaka anajiuliza, sema wewe mtoto wewe ukija kutoka huko tumboni utakuja kuniona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katukutu tangu tumboni mwa mama yake. Ni katukutu sana. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya utii. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya ile sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa 19, maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, la mkikataa mtaangamia kwa upanga. Nitazungumza vitu viwili. Moja, nitazungumza kuhusu utii na jambo la pili nitazungumza kuhusu upanga. Sasa tuende sasa moja kwa moja. Utii ni kitu gani? Utii ni kitu gani? Utii ni hali ya kukubali jambo ulioamuliwa kulifanya bila ugomvi, bila kucompromise, bila kubishana bishana, kupambana pambana. Unasikia? Unasikia? Yaani utii ni hali ya kufanya jambo uliloamriwa kulifanya bila kucompromise, bila kupambana pambana, bila kung'ang'ana ng'ang'ana, bila kusumbuana sumbuana. Yaani unalifanya kwa hiari yako mwenyewe. Yeah.
Ya, unafanya kwa hiari yako mwenyewe. Unaona, huyu ni baba ameniambia. Huyu ni baba ameniambia. Kuna baba mmoja kule kule kwenye Biblia kule alikuwa na watoto hawa wawili. Alikuwa na watoto wawili. Akamwambia mkubwa, nenda shambani ukalime, ukananuka, ukalete chakula. Chakula ili tuweze kupika tule. Yule kijana mkubwa akakataa, akasema siendi. Akaambia okay. Baba akamfuata kijana mwingine mdogo, akamwambia kijana mdogo, tafadhali naomba uende shambani ukalete chakula tupike tule tuweze kuwa na mazingira mazuri. Alafu yule kijana mdogo naye akakataa, akasema siendi. Wote wakamkatalia baba yao. Sikiliza maneno. Wote wakamkatalia baba yao. Na baada ya kumkatalia baba yao, yule mdogo akatafakari, akasema lakini huyu si ni baba, kwani namkatalia? Lakini huyu si ni baba huyu? Huyu si alinizaa kabisa? Hapana, napaswa kumtii, maana ni baba yangu, napaswa kumtii. Ndipo yule kijana mdogo akaamua kwenda shambani, akatafuta, akachuma chakula, sijui ilikuwa ni mihogo alienda kuchimba, sijui ni magimbi alienda kuchimba, lakini maandiko yanasema chakula. Akaenda kuleta chakula, akaleta nyumbani, alafu akakiandaa yule bwana mdogo, kikapikwa, kikaiva, kikatengwa mezani. Baba akafurahi kwamba huyu kijana mdogo alinisikia, alinisikia nikimwambia aende shambani akavune chakula, lete hapa tupike tule. Alafu yule kijana akakataa mara ya kwanza, baadaye ametafakari ndipo akaenda. Sikiliza nikwambie ndugu yangu unayetazama kwenye channel yangu. Sikiliza nikwambie, kuna mtu anaweza kuwa aliwahi kukukatalia kabisa, lakini baadaye akakutii. Huyo mtu yuko vizuri. Huyo mtu ni mnyenyekevu. Lakini usijenge tabia za kunakataa kwanza, alafu ndio unaenda. Hiyo tabia sio mzuri. Sio mzuri. Kwa watu ambao wanakupenda, wanakuheshimu, ni wazazi wako, ni bosi zako kwenye kazi, ni mameneja wako, ni wakurugenzi wako kwenye huduma mbalimbali, kwenye makampuni mbalimbali unakofanya kazi. Amekuambia unagoma, alafu baadaye unatafakari sema sasa ninaenda. Ukifanya mchezo huo, kuna wengine hawanaga simile. Kuna wengine hawanaga uvumilivu. Unakataa na kufuta kazi saa hiyo hiyo. Alafu anaajiri mtu mwingine. Utafanya nini? Utakufa na njaa. Sinakwambia wewe. Utakwenda na maji, utakufa na njaa kwa sababu tayari yule mtu atajiri mtu mwingine. Atajiri mtu mwingine. Kadhalika hata ukija kwa Mungu huku, kwenye ufalme wa Mungu huku. Ukija kwenye ufalme wa Mungu kwa Mungu huku, Mungu akisema na wewe mara ya kwanza, utii. Akirudia mara ya pili, akirudia mara ya tatu, kuna mawili. Aidha akukungute, akuchape uende kazini, au achukue mtu mwingine apeleke. Sasa mara nyingi si rahisi Mungu kuchukua mtu mwingine akapeleka wakati wewe umeshindwa kumtii, kuwa gaidi. Mungu, yani huwezi kuwa gaidi mbele za Mungu. Kamuulize Yona kule, Yona, kamuulize Yona kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu mpaka sura ya nne, zote hizo nne. Kamuulize Yona nini kilitokea kwake. Mungu anamuita, anamwambia Yona aende Tarshishi, aende Ninawi. Yeye akakimbilia Tarshishi. Mungu anamwambia kabisa, nenda Ninawi ukahubiri Injili, ukawaambie watu baada ya siku 40 Ninawi itateketea yote, itaangamia. Alafu yeye Yona akakimbilia Tarshishi. Akapanda meli ya wafanyabiashara wanaenda Tarshishi. Mungu akamwambia, mimi siwezi kusema jambo alafu wewe usiniheshimu, wewe usinitii, alafu usinielewe, unafanya vya kwako. Sikiliza, ndakunyosha. Na Mungu alichokifanya, alituma watumishi wake. Sikiliza, Biblia inasema kila kitu ni watumishi wa Mungu. Kila kitu, hata miti unayoiona hapa nyuma yangu ni watumishi wa Mungu. Upepo unaoona unazunguka huo ni mtumishi wa Mungu. Bahari ni mtumishi wa Mungu, ziwa ni mtumishi wa Mungu, hata ng'ombe ni watumishi wa Mungu. Mbuzi ni watumishi wa Mungu. Hao kuku hao kondoo ulionao hapo ni watumishi wa Mungu. Hata hiyo hela ulionayo ni mtumishi wa Mungu. Ana uwezo wa kuiagiza, ana uwezo wa kuiamuru ifanye chochote anachokitaka. Mungu huyo ana uwezo. Akaamuru samaki nyangumi ikammeza Yona baada ya kuwa ametupwa kwenye bahari, akaagiza samaki nyangumi wako mle baharini. Kuna watumishi wa Mungu kule kwenye bahari, angani kuna watumishi wa Mungu, nchi kavu kuna watumishi wa Mungu. Anaweza kutumia hata sisimizi, anaweza akatumia hata aina yoyote ya mdudu ikasema na wewe. Punda aliongea na nani? Wewe si msomaji wa Biblia. Punda aliongea na Balaam. Nenda kasome kule kwenye kitabu cha Hesabu sura 23. Utaona punda anaongea na Balaam. Punda. Kwa hiyo ni watumishi wa Mungu. Mungu anaweza akaongea na kitu chochote. Anaweza akasemesha mti. Yaani unatoka huko polini umemkimbia Mungu, ukashangaa mti unaongea na wewe na utakimbia. Mungu anaweza akatumia hizo ng'ombe zilizoko nyumbani kwako kuzungumza na wewe. Mungu anaweza akatumia mbuzi, anaweza akatumia fisi ikaja nyumbani kwako ikazungumza na wewe. Utafanya nini? Uwe upende kutii, uwe mtii, uwe mtiifu. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo mema ya nchi yanatokana na utii.
Unataka baraka, lazima uwe mtiifu. Unataka kuinuliwa, uwe mtiifu. Kuna watu kule kwenye Biblia walitii wakainuliwa. Mtu wa kwanza kabisa maandiko yananiambia ambaye naweza kukueleza alikuwa mtii, alikuwa Habili. Habili kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Habili alikuwa mtii mbele za Mungu, akapeleka sadaka iliyonona na Mungu akambariki, kwa sababu Biblia inasema mkikubali na kutii mnakula mema ya nchi. Kwa hiyo akabarikiwa kwa sababu ya kuwa mtii. Adamu alikosa kuwa mtii, mpaka leo dunia inateseka kwa sababu ya baba yetu Adamu. Elewa hilo, elewa hilo. Ibrahimu alikuwa mtii, Mungu amebariki kizazi chake. Musa akawa mtii, akaenda Misri, akakomboa wana wa Israeli. Wako watu wengi huko. Gideon alikuwa mtii, kitabu cha Waamuzi. Musa ni kitabu cha Kutoka. Utii. Hakuna kitu Mungu anataka kama utii. Hakuna jambo Mungu analipenda kama utii. Hakuna kitu Mungu anakipenda kama utii. Ndani ya utii kuna unyenyekevu. Ndani ya utii kuna heshima. Ndani ya utii kuna ungwana. Ndani ya utii kuna baraka. Ndani ya utii kuna furaha. Lazima ujifunze kuwa mtii. Lazima ujifunze kuwa mtii katika maisha yako. Jifunze kuwa mtii. Jifunze kuwa mtii. Jifunze kuwa mtii. Kwa sababu usipokuwa mtii hakuna kitu kitaendelea kwenye maisha yako. Huwezi kuishi na mwanamke asiye mtii, wala wewe huwezi kuishi na mwanamke wewe ukiwa sio mtii. Huwezi kuishi na kampuni yoyote kama sio mtii. Huwezi kudumu serikalini kama wewe sio mtii. Huwezi kudumu kwenye kanisa lolote kama sio mtii. Huwezi kudumu kufanya kazi na askofu yeyote kama wewe sio mtii. Huwezi kudumu kufanya kitu chochote kama wewe sio mtii. Unahitaji kuwa mtii wakati wowote, saa yoyote. Unahitaji kuwa mtii. Sasa sikiliza, nimalizie na jambo moja inaitwa upanga. Upanga. Ukisikia Mungu anasema hapo kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. La, mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Hivi ukisikia upanga unaelewa nini wewe kwenye ufahamu wako? Ukisikia upanga unaelewa nini? Upanga ni aina yoyote ya hukumu. Upanga ni hukumu. Upanga inaweza kawa magonjwa. Upanga inaweza kawa ni laana. Upanga inaweza kawa ni aina fulani fulani ya adhabu ambazo mwanadamu anazipata. Hebu jaribu kutazama duniani, kuna magonjwa ya kila aina. Huo ni upanga. Ni magonjwa ya kila aina. Huo ni upanga ambao unatokana watu kuto kumtii Mungu. Soma vizuri kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia ule mstari wa 10 na ngapi? 16 hapo kuendelea mpaka kule 66 kule. Nenda kasome pale. Utakuja kuona kabisa Mungu anasema usipotii nini kitakupata? Anasema atakupiga kwa magonjwa, atakupiga kwa ukaufu, atakupiga kwa homa, atakupiga kwa majipu mabaya, atakupiga. Sikiliza, sasa hivi kuna magonjwa ya kila aina, mara mpox, mara tulikuwa na Ebola ikaenda na bado ikaibuka tena, mara kulikuwa na M sijui nini inaitwa nini ile inaitwa COVID-19, COVID-19 coronavirus imeua watu wengi sana, imeangamiza watu wengi sana, imeharibu watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekataa kumtii Mungu. Kunaibuka magonjwa ya kila aina na kunaibuka vita vya kila aina. Angalia kule Somalia, Al-Shabaab wanasumbua nchi. Angalia Kongo hapo, M23 wanasumbua nchi kwa sababu ya kukosa utii. Sasa Mungu amenyamaza kimya, upanga umegeuka sasa, wanauana wao kwa wao. Angalia Sudani hapo, wanauana wao kwa wao. Sababu ni nini za kuuana? Ni nini za kuuana? Nenda Syria kule, wanauana wao kwa wao. Sababu ni nini za kuuana? Ni kukosa utii. Yaani kuna mtu ameshindwa kumtii mwenzake, kuna mtu ameshindwa kumheshimu mwenzake, na kuna mtu ameshindwa kumtii Mungu. Wapo watu wamejificha kwenye madhehebu wakifikiri wao wanamjua Mungu, kumbe hata hawamjui. Utiifu hawana. Hapa anasema, alafu anakuambia mimi bana ni mtu nayependa na swali swala tano, ni mtu ambaye bana ninafunga na kuomba masaa marefu, ni mtu naijua Biblia, alafu wewe sio mtii. Hata kama unajua Qur'ani alafu wewe sio mtii, ni bure. Hata kama unajua Biblia alafu wewe sio mtii, ni bure. Nothing. Lazima uwe mtii. Ni lini umekuwa mtii kwenye maisha yako? Hao watu ambao unaishi nao ni lini umekuwa watii? Umekuwa mtii kwao? Lini umekuwa mtii kwao? Tangu ukiwa mtoto wewe ulikuwa sio mtiifu. Tangu ukiwa tumboni kwa mama yako ulikuwa sio mtiifu. Sasa uje huku ukubwani ndio uwe mtii? Ni nothing. Haiwezekani. Huwezi kuwa mtiifu kama hukuanzia utotoni. Labda ujifunze sasa na Mungu akupe neema. Sasa upanga ni hukumu. Upanga ni hukumu. Kwa hiyo unapoacha kumtii Mungu, upanga unashuka kwenye maisha yako.
Upanga unashuka kwenye maisha yako kwa sababu umekataa kumtii Mungu. Ukikataa kutii, upanga unakuangamiza. Upanga unaweza ukawa ni kukosa ajira, upanga unaweza ukawa ni kufutwa kazi, upanga unaweza ukawa ni kufukuzwa kazi. Unaweza ukafukuzwa kazi na rais, ukafukuzwa kazi na mkuu wa mkoa au waziri au na nani yeyote aliye bosi wako, yeyote aliyekuteua kuwepo hapo, anaweza kutimua kazi. Na kwa nini akutimue kazi? Umekosa kuwa mtii, umekosa kuwa humble, mnyenyekevu. Ukishindwa kuwa mnyenyekevu, unaondolewa hapo kazini, unaondolewa. Iwe kwenye habari ya Injili, Mungu amezungumza sana watumishi wa Mungu. Tunapaswa kuwa watii, tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tunapaswa kuwa wasikivu ili Mungu aweze kutubariki. Nataka niishie hapo, ndugu mtazamaji unanifuatilia. Subscribe, comment, like, share na marafiki zako ujumbe huu, wawe watii, watafanikiwa. Wakiwa watii watainuliwa, wakiwa watii watamuona Mungu, wakiwa watii wataziona baraka za Bwana, wakiwa watii watayaona mafanikio ya Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Nifuatishe maneno haya, sema: E Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia sasa. Mungu, naomba unisamehe. Nahitaji kuwa mtii katika maisha yangu, nahitaji kuwa mtii katika familia na ndoa yangu. Baba, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na kazi yake. Karibu katika maisha yangu, uyatawale maisha yangu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtazamaji huyu, ukabariki maisha yake, ukabariki familia yake, ukabariki ndoa yake, ukabariki uzao wake, ukabariki kazi ya mikono yake, na akawe mtii, akawe msikivu, akawe mwaminifu, akawe mwadilifu, akawe mtu anayekupenda Mungu siku zote za maisha yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimemwombea nikisema, e Mungu mbariki, kwa jina la Yesu, amen. Sasa usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare na marafiki zako, kwa sababu unaposhare na marafiki unafanya kazi hii iweze kwenda mbali, unafanya huduma hii iweze kwenda mbali. Kwa hiyo share na marafiki zako, waambie kwa habari ya ujumbe huu, waambie kwa habari ya kutii, waambie kwa habari ya kumsikia Mungu, waambie kwa habari ya kumwamini Mungu, na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki na Mungu akutende mema siku zote za maisha yako. Be bless you so much. Be bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Mungu akufungulie milango. Mungu atende makubwa kwenye maisha yako siku zote za uhai wako. Amen.